Au kumfuatilia kwa muda wa miezi mitatu, huku yeye akidhibiti au akiwa makini kudhibiti asipokei kingine chochote, ili tujihakikishie kuwa mwili wake uko salama. Akifanya hivyo au tukifikia hapo, maana yake mtu huyu tumeshaondokana na changamoto hiyo. Maana yake tumeondoa minyororo inomfanya kuwa mtumwa wa aina fulani ya dawa au mtumwa wa kitu fulani, awe huru katika safari ya maisha yake. Hilo ndio jambo zuri ambalo sisi tunalifanya, lakini lazima tupigwe mawe na wavivu wa kufikiri, lazima tupigwe mawe na akili kuambiwa. Watu wasiokuwa na vision hawajui wanaelekea wapi, hawajui ndoto zao ni zipi. Anaishi kwa mazoea, anaishi kwa miongozo. Hawa kutupiga vita ni lazima, kwa sababu wanaona sasa T.R.Msigwa si mwenzao tena. Uwezo anaofanya au kitu anachokifanya wameshindwa kufanya wao, wakati wao ndio waliostahiki kukifanya hicho, kwa kuwaambia Watanzania au Wakenya au Waganda au Wanyarwanda au Warundi kuwa taifa letu limejitahidi kupitia taasisi yetu kufanya 1, 2, 3, na sasa tunawahakikishia usalama wenu kuwa uko sawasawa katika safari ya maisha yenu. Hawakuliweza hilo, hawajalifanya hilo. Ni kwa sababu hatuna safari madhubuti, kwa maana hatujui tulipotoka, hatujui tulipo, hatujui tunapoelekea. Ukimuuliza Mtanzania, ndoto yenu imefikia wapi? Ni ngumu Mtanzania kukujibu akiwa anajiamini anakujibu nini. Ila ukimuuliza Mtanzania, msamiati wenu wa sasa ukoje? Ni rahisi kukujibu, kwa sababu hiyo kwake sio changamoto yoyote. Lakini lazima tujue tumetoka wapi, tuko wapi, tunaelekea wapi, tumefanikiwa kwa kiwango gani, hatujafanikiwa kwa kiwango gani. Kijana aliyokuwa hapa anaambia T.R.Msigwa, punguza maneno ya siasa. Tunataka kujua umefikia wapi, kwa maana mafanikio ni yapi, yasiyokuwa mafanikio ni yapi. Nikajibu, T.R.Msigwa si mwanasiasa na hafungamani na siasa. T.R.Msigwa ni mvumbuzi na muasisi wa dawa ya 4A9 ambayo mazoea yanajulisha watu wengi kuwa T.R.Msigwa yuko kwenye HIV peke yake. Hapana, tunakukumbusha leo kuwa 4A9 inaimarisha mfumo wa kinga, kinga zikiwa madhubuti na endelevu, magonjwa yote yanapata jawabu. Ndiyo maana ukisikiliza YouTube, waliokula 4A9 wanakwambia wameondokana na uchovu, wameondokana na changamoto nyingi, kwa sababu wanachokitumia kinaimarisha afya zao kwa uhakika zaidi na wanakuwa salama zaidi. Kuna watu wengi wanahangaika, hata mmoja akanipigia simu sijapokea kwa sababu nilishamueleza huwezi kutumia kipimo, na niwaacha hawa. Niliwaambia watu ambao wana nguvu ya